Ambako miaka ya nyuma kulikuwa ni makazi ya wanyama. Shughuli za binadamu ndo zimefanya hata ule msitu wetu ule upungue. Kwa hiyo wanyama hata pale darajani pale kwa Bakhresa pale darajani pale wameona mpaka 2006 2007 simba. Ndio taarifa zinavyosema wenzetu waliokaa hapa wamewaona simba mpaka 2007 wamewaona pale darajani pale. Kwa hiyo hawa kurudi, inawezekana ni watoto wa kipindi hicho ambao walikuwa wanakuwa kuwa wanacheza mle ndani, sasa wanarudi kwenye maeneo yao ya zamani. Lakini sasa hivi kweli kabisa ni hatari sana kuendelea kuwa na hao simba. Nitumie nafasi hii sasa kutoa tahadhari kwa wananchi wa wilaya ya Mkuranga kwamba tayari imethibitika kwamba tuna wanyama hao hatari, na baadhi ya wananchi ambao wameshuhudia na kuwaona hao wanyama, na serikali imechukua tahadhari kwa maana ya kuwasiliana na wenzetu wanaofanya kazi hiyo ya uhifadhi wa wanyama na mali asili kwenda kukabiliana na hiyo. Kama wananchi wote wa wilaya ya Mkuranga tuchukue tahadhari, na wanyama wana kawaida moja ya kutembea muda wa asubuhi na muda wa jioni kuelekea usiku. Sasa wananchi wetu ambao wanakaa maeneo yale na vijiji jirani vyote vinavyozunguka msitu ule, tusije tukaendelea kuingia kwenye msitu ule kwa shughuli za aina yoyote ile, ni marufuku mpaka tutakapopewa kibali kwenda kuokota kuni, kwenda kutupa matakataka, kwenda kuchuma mboga, kwenda kufanya shughuli za uvuvi. Kuanzia sasa, maana ule msitu kulianza na shughuli za utalii, shughuli zote zisimame kwanza mpaka wahifadhi hawa watakapotuambia sasa hali ni salama na watu waendelee na shughuli zao za kibinadamu za kutafuta riziki. Kwa hiyo sasa hivi hatutegemei mtu yeyote yule atakwenda kufanya kazi kwenye msitu ule. Sambamba na hilo, hata kutembea kwenye nyumba na kaya zile ambazo zimejengwa karibu na msitu au kuzunguka ule msitu, tuchukue tahadhari sana, hasa nyakati za usiku. Wananchi wasianze kuzurura ovyo. Kama mnatembea, hakikisha mnatembea mko wawili au watatu, mko zaidi ya mtu mmoja mmoja, maana barabara na njia zimepita kuzunguka ule msitu. Na hao wanyama yawezekana kule ndani kule chakula kikawa hakitoshi, wakalazimika kutoka kuja kutafuta chakula nje. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Mle ndani mle hakuna swala wingi mle ndani, ni wachache sana sana sana. Ule msitu wetu ule una chatu wengi, hiyo naweza nikasema tunaweza tukavunja record. Chatu ni wengi sana mle ndani mle. Kwa hiyo sidhani kama ni chakula cha simba chatu. Kwa hiyo watalazimika kutoka nje watakapokuwa wamebanwa na nini? Na njaa. Sasa wananchi wa wilaya ya Mkuranga tuchukue tahadhari, tusitembee ovyo, iwe kwenye lami, iwe maeneo yale yaliyo karibu na msitu. Hata majumbani kwetu hao wanyama sio kwamba wametoka kwenye hifadhi ya karibu, wametoka mbali sana. Maana yake ni kwamba mpaka wanafika kule wamesafiri umbali mrefu sana, wamepita kwenye makazi yetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaasa wananchi wote, hata walioko huku Mkuranga, yani kwa lugha nyingine tarafa zote nne, tarafa ya Mkamba, Kisiju, Shungubweni na Mkuranga, wananchi wachukue tahadhari. Inapofika jioni wasiendelee kufanya kazi mashambani na maeneo mengine. Tuchukue tahadhari mpaka tutakapoambiwa hali imetengamaa vizuri.